Tuko visiwani Zanzibar, uwanja wa Amani, tuko na PRIVADINHO, tutapiga naye story kutueleza kile ambacho kinaendelea hapa visiwani Zanzibar, ambapo jukumu lao kama unavyofahamu ni kuandikisha wanachama. Tueleze mwitikio ukoje huku visiwani Zanzibar. Priva, mambo vipi mzee?
Namshukuru Mungu niko salama, namshukuru Mungu kwa kweli tumeingia Zanzibar kama ambavyo umesema na tumepokelewa vizuri na wenyeji wa Zanzibar na wamejitokeza kwa wingi kwa kweli. Yaani Zanzibar nimekuja kugundua walikuwa wana kiu kubwa sana ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanatamani kuwa sehemu ya maendeleo ya klabu. Na tunajua kwamba kiu yao hatujaitimiza kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ratiba ambavyo imekuwa, na unafahamu kwamba hatuwezi kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Tunaweza tukawafikia hao wachache ambao tumeweza kuwafikia, wanaweza kuwa mabalozi wazuri, lakini kumbuka pia tumekuwa tukihimiza kuhusiana na mashabiki kujisajili kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya application ya Yanga, lakini vile vile kupitia matawi yao. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara kwamba inawezekana wewe uko Nungwi, uko wapi, sio lazima uje hapa Amani, unaweza kupitia viongozi wako wa matawi wakajisajili, wakakusajili, alafu wakaweza kuleta taarifa zako na wakaweza kupata kadi yako.
Mapokezi yakoje visiwani Zanzibar na bara? Wapi wanaupiga mwingi?
Bara ni wengi kwa sababu ya tunafahamu Tanzania bara na watu wengi zaidi kuliko visiwani. Lakini kwa maana ile mwamko na motisha nadhani wako level moja, kwa maana ya wote wana uhitaji. Yaani ile kasi ambayo kuna uhitaji kule bara na kasi ambayo iko hapa hapa hawapishani sana. Ila hapa ni wachache. Ila katika uchache wao wengi wanatamani. Wanatamani kwa kiasi kikubwa, na naamini kwa mwendo huu yale matamanio yetu ya kuhakikisha angalau katika kipindi kifupi tunawafikia angalau wanachama 300,000 kwa mfano, basi anaweza akafikia kwa hiki ambacho tunakiona.
Tunakuona huko hapa maeneo ya Amani. Ratiba ilikuwaje kabla kufika hapa Amani? Ni sehemu gani ambazo mmepita na kuchukua wanachama ama kuandikisha wanachama?
Unajua natamani sana tufanye vizuri katika mechi ya leo ili ratiba yetu izidi kuendelea kubaki hapa, kwa sababu inategemea pia na ratiba ya timu. Kwa hiyo tuna matamanio makubwa timu iweze kushinda mechi ya Singida. Tulikuja hapa tarehe 4, tulifanya activations hapa Amani, lakini tarehe 5 tukaelekea pale Kariakoo. Tukafanya pale activations Kariakoo. Tukatoka, leo tuko hapa, kesho tutakuwa Mwanakwerekwe. Sijui nitakuwa nimepatia hiyo Mwanakwerekwe, tutakuwa huko, na endapo timu itaendelea kufanya vizuri hapa, naamini inshallah tutaendelea kuwepo hapa. Naamini pia hatujaja kuzurura, tumekuja kushindana. Tutaendelea kuwepo hapa na naamini tutaweza kusajili zaidi na kuendelea kupata muda mwingi wa kuweza kuwasajili wanachama wengi.
Una maana gani ukisema kwamba hamjakuja kuzurura, mmekuja kushindana?
Wewe kwani hujaagiza vitu nyumbani?
Mimi bana sijaagiza sababu bado niko hapa.
Kuna watu wameondoka leo, pengine labda una mzigo mingi ungewaagiza wangeweza kukusaidia kupeleka. Lakini kuna watu wamekuja na wameondoka. Sasa sijui wamekuja kufanya nini, lakini naamini kwamba sisi tuko na tunaamini kwamba naweza tuka. Unajua kuna wale wanaogopa, sio tukiwa visiwani hapa ukibeba ubingwa wa Mapinduzi sio huwezi kubeba ubingwa wa ligi. Sisi kombe lolote lile, hata la kipaimara likitokea, sisi tunapeleka moto. Hatujalishi ni kombe gani, hatuogopi sisi. Hakuna kombe lenye gundu. Wenye gundu ni watu na timu zao, lakini sisi tunaamini kwamba tuna dhamira kutaka kubeba ubingwa.
Unadhani kwa nini imekuwa na kasumba hiyo kwamba ukibeba kombe la Mapinduzi ukirejea kwenye ligi kupata ubingwa inakuwa ni mtihani?
Inawezekana kuna wengine hawakuwa wanaweka attention kwa kiasi kikubwa, lakini sisi tuna attention, tumeweka akili yetu katika kila taji ambalo liko mbele yetu. Yaani sisi hatuachi, tunakomba mboga. Na hiyo sufuria ukiikuna unaweza kadhani kwamba imeoshwa, kumbe imelambwa. Yaani chochote tunachokita sisi tunachukua. Hakuna ubingwa ambao tutakaoacha. Na tunataka kufanya hivyo kwa sababu umeona hii kasi yetu ya, unajua, ngoja nikupe siri moja. Mashabiki huwa wanatamani kuona timu inayofanya vizuri, timu inayobeba mataji. Ndio mashabiki wanapokuja. Hatuwezi kuja kuambia mashabiki njooni mjisajili alafu timu haifanye vizuri. Umeona hii idadi ya mashabiki ambao tumeweza kufika 40,000 plus ni kwa sababu timu imefanya vizuri. Na tunaamini ili tuweze pia kuwapata mashabiki wengi wa hapa visiwani ni pamoja na kushinda ubingwa wa Mapinduzi.
Ikitokea tujashinda, inshallah kuna sehemu nyingine ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, lakini vile vile kwenye FA na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kufanya vizuri hapa Mapinduzi ni pamoja na kuvutia wanachama wengi kujitokeza kwa wingi. Lakini hata kama hatutoweza kusonga mbele, bado naamini kuna mengi ya kujivunia. Unbeaten ile bana sio kitu ambacho mtu yoyote anaweza akawa nacho. Kama kuna mtu anahisi unbeaten ni bei rahisi, basi atuambie alituuzia shilingi ngapi. Lakini naamini kwamba matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata yanavutia sana kwa kiasi kubwa mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Priva, mnaenda kucheza na Singida Big Star. Watu wanasema ni mechi ya kisasi. Kwenye ligi mara ya mwisho mliwapiga chuma 4. Lakini kuna watu hawaamini, wanaona kama ni mtu na kaka yake, hawaamini kama kutakuwa na mechi nzuri na mechi ya ushindani. Ingawa sare itakuwa ni faida kubwa sana kwa Singida. Nini unakiona katika mchezo huu wa leo?
Kama wao wana kisasi, wanapaswa kujua wanaenda kinyume na maandiko matakatifu yanasema ukilipa mwenye haki ya kisasi sio mwanadamu. Wakithubutu tu kucheza kwa kisasi imekula kwao. Lakini of course Singida ni timu nzuri na heshimu uwekezaji ambao umefanywa. Ni timu imara, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wengi ambao pia wana hadhi ya kucheza Yanga. Na tutaangalia pia, unajua sisi tukiona mchezaji mzuri yuko sehemu anateseka huwa tunamchukua. Sio, umeelewa? Wachezaji wakubwa huwa hawachezi kwa ajili ya kupata pesa pekee, wanacheza kwa ajili ya heshima na mafanikio. Wako wachezaji wengi sana tumeona walikuwa wanateseka, wanahangaika kwenye timu. Tumchukua mtu kama Shua, tukaona wewe una heshima kubeba mataji. Yaani ingekuwa ni aibu mtu kama Shua Boy hana mafanikio na hachezi timu kubwa. Kuna viwango vinapaswa kucheza timu kubwa. Kwa naamini pia hata pale Singida kuna wachezaji nikiwaangalia naona wana hadhi ya kucheza timu kubwa. Na leo tutawaangalia kwenye mechi na naamini wataonyesha kiwango kizuri, na ndio maana naamini tutakuwa na mchezo wa ushindani kwa sababu kuna wachezaji tunawaangalia kwenye timu yao wale pale. Tukiona kiwango chao kweli kinaridhika cha kushindana na sisi, wana haki ya kuja kucheza kwetu sisi kwa sababu wachezaji wenye vipaji wanapaswa kucheza timu kubwa.
Jana wakati Simba ameaga mashindano, mashabiki,
Sio wanajitaja siku hizi, sijui nimeona kuna shabiki wao sio amewetaje.
mimi sitaki kutumia hilo jina bwana Priva.
Lakini umesikia hujasikia?
Nimelisikia.
Sasa Madunduka hivi na maana gani?
Madunduka.
Au okay.
Mzalamu ndo anajua mwenyewe.
Sema nakuwa zuri, Makolo Madunduka ni jina kabisa hiyo.
Inakuwaje?
Jina zuri sana hilo, Makolo Madunduka. Uzuri hatujawaita sie, wao wameamua kujipa hilo jina. Ulikuwa umeuliza kuhusu Madunduka amefanyaje?
Mashabiki zao jana walitoa maneno akasema kwamba wakiangalia kikosi chao na wakiangalia kikosi cha Yanga kwa wachezaji waliokuja hawana utofauti, lakini Yanga wanajituma sana kuliko wachezaji wao. Unadhani ni kwa nini?
Level wachezaji tulionao Tanzania, sijui unaweza kufanya na timu gani? Yaani hawajasajili mchezaji mwenye level yetu sisi. Hayupo, sijui labda kama wapo wawili au mmoja ndio ambaye amesajili wenye level yetu. Labda nikuulize, sisi tumesajili mchezaji kama Gael Bigirimana amepita EPL. Alikuwa mchezaji chipukizi bora wa ligi kuu au ligi daraja la kwanza nchini Uingereza, Championship ile unajua. Wanakotoka kina Southampton na kina Jamie Vardy wamepita kule. Sio, umeelewa? Mwaka 2012 tuna Aziz Ki mchezaji bora ligi kuu, ligi kuu Burkina Faso ya. Alianzia soka lake Real Valladolid ya nchini Hispania. Bigirimana akaanza England. Huyu bwana mdogo Azizi kacheza wapi? Aucho amewahi kuwa kiungo namba 2 bora nchini Kenya. Amekuwa mchezaji bora nchini Uganda. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana kwa timu zao za taifa. Amecheza ligi kuu Misri. Haya. Mayele msimu wa tatu mfululizo anafunga magoli 10 plus. Aliwahi kuwa mfungaji bora Kongo, aliwahi kuwa mfungaji bora namba 2 ligi kuu Kongo. Akiwa daraja la kwanza akiwa na ES Simba akafunga magoli 15 msimu 2018-19 akiwa top scorer wa ile ligi. Tutafutieni huyo mchezaji kwenye timu yao ambaye wameweza kumsajili wa level hiyo. Shabani Juma kacheza chani, yani Kibangala, Lomalisa amecheza timu ya taifa ya Kongo chani hao wote. Sio, umeelewa? MVP wa ligi kuu msimu uliopita nani? Sasa kwa hiyo unasema walifananisha sisi na wao rafiki yangu. DR amecheza World Cup under 23 akidaka penalty dhidi ya German hatua nusu finali. Wameingia nusu finali, wameenda mshindi wa tatu, wamepoteza mshindi wa tatu. World Cup amekuwa goalkeeper bora misimu mitatu ligi kuu Mali.
Amekuwa mchezaji bora ligi kuu Mali mara moja. So unamfananisha na golikipa, yani golikipa mwenye level hiyo, mwenye standard hiyo, kacheza ile AFCON ile. Kacheza mpaka hatua 16 bora 2018. Wamemsajili golikipa namna hiyo? Yupi?
Kwa hiyo anajifariji.
Yeah, bora hata tungesema anajifariji. Hawajui tunachokiongea. Yeah.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Singida Big Star. Watu wengi jana Shimwiba alisema alishafunga mabegi yake. Baada ya kushinda akasema anaenda kutoa nguo na kurudisha kwenye kabati. Na nyinyi tayari mshaandaa mabegi yenu na mnasubiri matokeo tu.
Sisi bado ndo kwanza tumelipa hela ya hoteli tena zaidi kwa muda zaidi hapa. Kwa hiyo mimi naamini hatorudishiwa na nili hela ya chumba ya hoteli, sidhani kama atarudishiwa. Maana tupo bado, naamini hivyo. Lakini wakishinda Singida pia wanastahili, sio timu yani tutakuwa tujafungwa na Mlandege sie. Tumefungwa na timu ambayo ina uwekezaji mkubwa na wachezaji wakubwa kina Bruno kina nani. Kwa hiyo haitakuwa story kubwa sana kwetu. Kwa sababu tunajua tumekutana na timu ngumu. Tumecheza kwanza, kundi letu lilikuwa gumu. Anayeongoza ligi kuu hapa nani? Si ni KMKM? Ni moja kati ya timu kubwa, sio? Sasa unashangaa nini rafiki yangu? Unamfunga timu kama ile dakika za mwisho. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi nzuri, ngumu, lakini hii ni Yanga. Hii ni Yanga.
Hii ni Yanga, lakini Juma Mgunda amesema katika timu anazowapa nafasi ya kuchukua ubingwa amemtaja Azam, Singida pamoja na timu nyingine kutoka hapa visiwani Zanzibar. Hakuipa nafasi Yanga na wala haamini kama Yanga inaweza kufanya vizuri kwenye msimu huu kwenye Mapinduzi.
Ndio akasema hivyo.
Jana kwenye press conference.
Una uhakika ndo Mgunda akasema hivyo? Namheshimu mzee wangu na naomba endelee kubakia hivyo hivyo. Asije akateleza tena. Namheshimu tu mzee Mgunda. Sijui kama yeye ameona hivyo ni mtazamo wake, na tunaheshimu mitazamo yake kama kocha, lakini pia kama baba. Sitaki kuongea zaidi kwa sababu namchukua kama babangu.
Sawa, malizia kuambia wanachama wa Yanga ambao bado hawajaendelea, bado hawajajisajili na wapo sometime njiani, wengine wapo kwenye kazi wanatamani kuja kujisajili.
Tunakaribisha sana. Unajua maendeleo ya klabu siku zote huwa yanategemea na mashabiki. Huwezi kuvuna sehemu ambayo hujaenda kuotesha. Lazima uvune sehemu ambayo umeotesha. Wakati unatoa maoni yako ukiwa umekaa, naomba niwaambie kitu mashabiki wa Yanga, ukiwa mmekaa mnabishana sehemu, akatokea shabiki, kwa sababu nimekuja kugundua kuna mamluki wengi wamekuwa wakitoa maoni kuhusu klabu yetu. Akatokea shabiki akatoa maoni yote, si ngenge si nini nini nini. Mwambie toa kwanza kadi, au tuambie namba ya kadi yako, au tuambie tawi lako ni lipi, alafu muendelee na mabishano. Sasa ili kukwepa hizo fedhea za kuulizwa maswali magumu magumu namna hiyo, kuwa wa kwanza kuwa sehemu ya maendeleo ya klabu kwa kujisajili kuwa mwanachama wa klabu, kwa sababu unapokuwa na klabu ambayo ina mashabiki wanaipenda klabu yao, haya masuala ya kusingizia gereji za watu, si gari inatengenezwa kumbe gari imeshikiliwa, hutoyasikia kwa sababu klabu inakuwa na uwezo. Haya masuala ya kwenda kumlilia na kumpigia mchezaji magoti ili umsajili, hutoyasikia kwa sababu utakuwa na klabu yenye uwezo. Haya masuala ya kwenda kuanza kusubiri wachezaji ambao ni free agents, sijui kwenda kudanganya danganya wachezaji, si fanyeni hivi fanyeni hivi, huwezi kuyasikia kwa klabu ambayo ina mashabiki ambao wako very organized. Kwa hiyo naamini mashabiki wetu wengi watajitokeza na watajisajili kwa wingi ili kuifanya klabu yetu kuwa moja ya klabu ambazo ni tajiri. Klabu tajiri, utajiri wa kwanza ni mwanachama. Pesa zinakuja na kuondoka, lakini mwanachama atabaki siku zote. Kwa hiyo nawaomba sana na kuwasisitiza ili muje, kwa sababu najua baba wa soka la Tanzania ni Yanga. Na ili kweli uthibitishe wewe ni mtoto wa Yanga, lazima uwe na kadi ya kuzaliwa. Kadi yako ya kuzaliwa ni kadi ya wanachama.
Bwana Priva, niseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana. Kwa hiyo baba amesema aliteleza
Si mtazamo wake.
au amekomaa. No, sio kuna mechi ngapi?
Mtazamo wake. Si ndio mtazamo wake Priva?
Ule hauna mtazamo kaka.
Si maoni? Sasa kombe la dunia kuna watu walisema bingwa atakuwa fulani, atakuwa fulani, atakuwa fulani.
Sasa kaka, kuna maoni na kuna uhalisia. Yaani hatuwezi kusema sisi tuna mechi 4, ukasema tuna maoni tuna mechi 4. Hayo sio maoni.
Walisahau.
Basi alisahau.
Utu uzima nao unachangia.